Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, na niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Ibada ya Kiswahili. Na katika siku ya leo niendelee kukupa taarifa tu moja ya kwamba kuna mabadiliko kidogo ya muda, lakini naomba tutarudi kwenye muda ule ule. Kuna jambo ambalo linarekebishwa, na nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii. Mungu azidi kukubariki na Mungu azidi kukuneemesha. Basi tunapoenda kuanza, niombe tumshukuru Mungu. Mungu wetu uliye mwaminifu, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa, na asante kwa ajili ya nguvu zako za kipekee ambazo unaendelea mfalme amani kuzidhihirisha katika maisha yetu. Tunaomba endelea kuwa pamoja nasi tunapoelekea kusikia, endelea kusikia neno lako la uzima. Naomba endelea kututunza, endelea kutufundisha, endelea kutuneemesha katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, tunaomba anza pamoja nasi na uweze kumaliza pamoja nasi na ukaendelea kutuongoza katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba haya machache tukiwa na imani. Amen. Ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji, leo hii tutakuwa tukijifunza somo ambalo linaongozwa na somo kutoka katika kitabu kile cha Mithali 23 mstari ule wa 7. Mithali 23 mstari ule wa 7, Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Aonavyo mtu nafsini mwake kunaweza kukaathiri jinsi huyu mtu anavyoona, jinsi mtu anavyoamua, jinsi mtu anavyofikiri, jinsi mtu anavyotamka. Maana yake anavyoona mtu nafsini mwake kuna uwezekano mkubwa sana wa kusababisha sana kile kinachotoka katika moyo wake. Na kwa nini nazungumza hivi? Ni kutaka kuonyesha kwamba fikira, tumekuwa tukijifunza swala za uponaji wa fikra, na tunapozungumza, nimezungumza huu mstari kukuonyesha tu kwamba jinsi tunavyoona ndani, jinsi tunavyojiona ndani kwetu, kuna nafasi kubwa sana ya kuweza pia kuharibu mtazamo au kuathiri mtazamo. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa sana wa kuathiri mchakato, kwa sababu tulizungumza habari ya fikra ni mchakato ili kuweza kufikia jambo fulani. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona jambo kutoka ndani katika maisha yetu, katika fikra zetu, katika roho zetu, lazima tuwe makini sana. Kile tunachokiona ndani kina nafasi kubwa sana ya kuweza kuathiri maisha yetu, ya kuweza kuathiri mipango yetu, ya kuweza kuathiri vitu ambavyo tulipanga kuvitimiza kwenye maisha. Na ndio maana tunaposema uponyaji, maana yake tunasema Mungu tunaomba hata uponye macho yetu ya ndani. Ndio maana kuna wakati Biblia inasema macho yenu ya ndani na yatiwe nuru. Kwa nini yanatiwa nuru? Kwa sababu yanatakiwa kuona, yanatakiwa kutokuwa kipofu, yanatakiwa kutambua mambo yanayoendelea. Na kwa nini? Kwa sababu kutazama kuanzia ndani na kuangalia jinsi ambavyo ulivyo ndani ni jambo la mtu binafsi. Hauhitaji sana watu wa kuhimize kwamba utazame, kwa sababu unajijua, ninajijua. Unafahamu mambo yaliyoko ndani ya moyo, unafahamu mambo yaliyojaa ndani ya moyo, unafahamu vitu vilivyojaa ndani ya moyo. Na kwa hiyo unapojitazama kuanzia kwenye nafasi yako, uwe makini sana mtazamo wako uwe ni mtazamo uliochanya. Uwe ni mtazamo uliochanya, kwa sababu fikra yako ikienda ikaathiri na mtazamo wako, fikra yako ikatoka ikaanza kuathiri pia na jinsi unavyojitazama, sio rahisi. Ugonjwa wa namna hiyo, maradhi ya namna hiyo, shida ya namna hiyo ni ngumu sana kuirekebisha. Kwa hiyo natamani Mungu atusaidie katika siku ya leo. Ninazungumza kwa kifupi kabisa katika siku ya leo. Mungu atusaidie sana kuona wazi kabisa kwamba fikra zetu tunazofikiri zisituathiri jinsi tunavyojiona, lakini zitusaidie katika kujiona, katika namna chanya, namna inayotufanikisha, namna inayotufanya tuweze kusimama, namna ambayo inatufanya tuimarishe. Basi Mungu aliye mwaminifu na mwenye neema aendelee kuwa pamoja nasi katika siku ya leo, na ninatamani sana aendelee kukupa nguvu na aendelee kukupa afya, baraka zake ziendelee kuwa nyingi sana juu yako. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa neema yako na asante mno kwa jinsi ambavyo unatupenda na unajua unavyoshughulika juu ya maisha yetu, lakini ukiwa unashughulika pia namna ya kutusaidia tuweze kuwa na mtazamo sahihi. Na mtazamo huu sahihi hatuwezi tu tukaupata, lakini ni pale utakapotufundisha, pale unapotufundisha namna ya kuwaza au kufikiri kwa usahihi. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, utukufu ni wako na heshima ni zako. Naomba endelea kuwagusa na wale ambao ni wagonjwa wenye shida mbalimbali. Endelea kuwakumbuka wale ambao Mungu wako mitaani. Endelea kuwagusa wale ambao Bwana wamekata tamaa. Endelea Mfalme amani kuwainua wale ambao wanaona Bwana siku kila maisha, kila siku wanaona kabisa kuna giza liko mbele ya maisha yao. Ninaomba endelea kuwagusa, endelea kuwakumbuka katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Mungu, tumeomba haya tukiwa na imani ya kwamba umetusikia. Amen. Basi na Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mtu na aseme amen. Mungu akubariki na nikutakie wakati mwema.